Yeah.
Kwa mara ya kwanza nimekutana na mdada ambaye amejikita sana kwa wakaka. Nimeona una package nyingi za wakaka mpaka za aftershave na nini na nini. Unaweza ukatuzungumzia kidogo hapo kwa wakaka, kwa sababu wakaka wamesahaulika kidogo. Tunaona watu wengi ambao wanafanya urembo, wanauza bidhaa za urembo, wengi wamejikita kwa wadada.
True.
Yeah.
Tunaona wewe umejikita kwa wakaka. Una siri ipi ya kutupa hapo kwa wakaka?
Uh-huh.
Hawa kina Jimmy bwana wana spend.
Ehe.
Oh, why Jimmy? Why be Jimmy between the interview?
Wakina Jimmy wana spend.
Okay.
Alafu wakina Jimmy hawa negotiate wala hawaombi discount.
Bwana.
Eh?
Yaani Jimmy akinunua package anaweza kukwambia chukua na hii ya kwako. Kwa hiyo unajikuta hawa ndo mabosi zetu tunaishi nao.
Ala.
Kwa hiyo wakaka bwana wanapenda sana ndevu zao.
Uh-huh.
Pale dukani kwangu
Kama una ndevu tafadhali naomba ukae kimya.
waliokuwa wana ndevu watanisamea, lakini nina mafuta beard oil.
Oho. Yeah.
Unajua wakaka wanapenda ndevu sana sana sana.
Yes.
Kuna ambao wanazitafuta na kuna ambao wanazimaintain.
Yeah, it's true. No.
Unakuta mtu ana hadi kitana kwenye gari anachana ndevu zake.
Okay. Ah.
Kwa hiyo na beard oil tofauti za kufanya hata nywele zao yani ziwe healthier, strong, zina shine hivyo.
Zina shine fulani. Mm.
Na shampoo za kufanya hata ndevu ziwe nyeusi, nywele kuwa nyeusi.
We.
Unajua kaka hawapendi mvi.
Ah ah.
Tofauti na sisi. Sisi mvi tuna embrace, lakini wakaka mvi kidogo tu ukienda salon kokoto lipake nini anabadilisha muonekano kabisa.
Hamna kuzeeka. Ah ah.
Kwa hiyo na suluhisho hizo na deodorant. Sio kwa ubaya, lakini kaka zetu kuna deodorant za kwanza zinakuwa kidogo kali. Kwa hiyo na deodorant zao special brand tofauti tofauti, very nice.
Mm.
Mafuta kwa ajili ya wakaka pia, kwa sababu na wao pia siku hizi kaka zetu wanajipenda
Okay. Kabisa.
Sana.
Eh.
sana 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 sana. Kwenye manukato unakuta hata collection ya perfume ya mwanaume na mwanamke huwa inatofautiana.
Kweli.
Wanaume mara nyingi wananunua perfume nyingi tofauti na sisi.
Naam.
Sisi ukishakuwa nazo mbili, lakini mwanaume anaweza kuwa na perfume 10 tofauti. Leo anakuambia nataka kupaka hii. Kwa hiyo that's why nimejikita na kwao pia, kwa sababu na wao ni spenders wakubwa.
Mm. Okay. Talking about vijana wa kiume. Hapo naomba niweze kuuliza maswali machache. Kwa wale ambao wana matatizo ya ngozi, kwa upande wako unaweza kwa kitu ambacho unakifanya, kwao pia unaweza kuwasaidiaje matatizo ya ngozi?
Mimi sitibu ngozi.
Yeah.
Wala sina kibali hicho, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo inabidi uwe na kibali, lakini
Uh-huh. Kuna namna yoyote unaweza ku ngozi yao?
kuna namna naweza nikashauri kwa kitu ambacho labda nakijua, nikakwambia tu labda unaweza ukatumia hichi ambayo inapatikana pharmacy.
Yeah. Yeah. Okay.
Mara nyingi naambiaga watu nenda pharmacy kuna dawa kama hii, it's very nice, lakini mimi sitibu ngozi kabisa kwa sababu ya vibali.
Yeah. Mm. Okay. Ah, okay. Sasa nimekutana maswali mengi wanauliza anatibu ngozi?
Hapana, mimi sitibu ngozi kabisa. Mimi nakupa bathing solution zako, nakupa manukato yako basi, lakini mimi sitibu ngozi kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuoge. Wala kuingia bafuni sekunde chache ushamaliza. Itabidi hapa mjifunze. Talking about watu wanataka kujua kwa kazi ambayo umeweza kuifanya, mafanikio yake pia ambayo umeweza kuiona kweli katika hii kazi kuna hiki na hiki ni be achieved.
Biashara yangu mimi naiheshimu sana. Nadhani biashara yote ukiwekea discipline, mafanikio utayaona.
Okay.
First, mimi naheshimu kwanza kipato ninachokiingiza kwa asilimia kubwa. Alafu mimi ni mtoaji mzuri sana wa sadaka. Napenda sadaka ambayo tulifundishwa upande wa pili ya fungu la 10.
Mm.
Mimi nai practice sana sana sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo
Lipa namba iko hapa boss.
Yes, inahusika. Igeuze huko.
Fungu la 10, fungu la 10.
sadaka yangu leo itafika Mtawala.
Igeuze. Inageuka huko. Yes, exactly. Namba hiyo hapo, usijali.
Ubarikiwe.
Namba hiyo hapo.
So if you ukiwa na discipline na biashara yako, ukatoa sadaka kwa wakati,
Naam. Kweli.
Yes.
na nadhani mafanikio utayaona. Siwezi kusema kwamba na mafanikio fulani na fulani, it's not good to mention, lakini naishukuru biashara yangu imenipa mafanikio sana.
Yeah. Mm.
Hata kastori kidogo tu nilikuwa nimeajiriwa, lakini nilijikuta nafungua duka.
Mm.
Mwaka ambao nimeamua kufungua duka ndio mwaka ambao mwaka huo huo nimefungua duka August mwanzoni, tarehe 13 August 2021.
Yeah. No. Mm. Yeah.
2021 hiyo hiyo tarehe 28 nikaachishwa kazi on a short notice.
Mm. Wow. Okay.
Lakini isingekuwa na biashara pengine isingekuwa hapa nilipo leo, kwa sababu hamna mtu ambaye anafukuzwa kazi bila taarifa alafu usi break down au usipotee kidogo.
Yeah. Kweli. No. Yes, exactly.
Yes.
Unaelewa? Kwa biashara yangu ilinipa motivation ya kusema hata kama sina kazi nitaamka nitaenda pale pale, ndo kazini kwangu sasa hivi.
Yeah.
Mm.
So naishukuru sana na naiheshimu sana biashara yangu.
Na kwa kati ya wateja wako ambao unasema da, huyu kwa kweli nilipata changamoto kwenye kuweza kufanya aweze kung'aa, kama ni msichana, kama ni mvulana. Moment ipi ambayo unaweza kuikumbuka kwamba this was the hard moment kwa mteja wako? Unajua kuna wale wateja una mpaka hii mpaka hii, yani bado.
Bado.
Sasa kuna upepo ulipita, nadhani unaweza kuwa unaujua Jimmy. Kuna upepo ulipita hapa mwezi mmoja unaitwa Koji, uliusikia?
Ida koji no.
Madam Pendo.
Koji idaya.
Nilisikia.
Kuna upepo ulipita wa kitu kinaitwa Koji hapa Dar es Salaam.
Nilisikia. Yes.
Umeona? Ni kipodozi ambacho kilitrend sana.
Mm.
Oh, okay.
Nilijiripua, nikakopa, nikaagiza mzigo wa hizo Koji thamani ya milioni 7.
Yeah. Ah, yeah.
Kutoa bandarini ilinicost kama milioni 3.5.
Mm.
Okay.
Wakati naagiza mzigo nilikuwa naogopa kwa sababu niliagiza 100 pieces za set na 500 pieces za sabuni.
Okay.
Nilikuwa na uoga sana sana. Upepo wake uliitikiwa vizuri, nika cross sell kama baada ya mwezi, nikarudisha hela ambayo ilikuwa nimeinvest
Yeah.
Mm.
kasoro kadhaa. Lakini unajua ngozi ya kwangu na ya kwako na ya Madam Pendo ni tofauti. Mimi naweza
Yes.
Yes, true.
nikatumia kitu kika react leo leo nikapendeza.
Yeah.
Wewe ikakuchukua muda.
It's true.
Madam Pendo pengine ikachukua muda zaidi.
Kakataa.
Hata miaka.
Sasa tukikutana wote watatu, ukiniona mimi na
Mm.
Yeah.
glow, wewe kidogo nawe unaanza kuchangamka, afu Pendo akitukuta yeye bado anaanza kutulaumu.
Unaanza kujiuliza.
Kwa hiyo unakuta hizo ndo lawama ambazo tunazipitia.
Yes.
Mtu anataka yani ngozi zetu wote zifanane, zi react fast reaction.
Iwe faster reaction. Yes.
It's not possible.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kidogo ndo changamoto ambayo unakuta ipo kwenye biashara hiyo, kwamba nitamuuzia mtu lazima atanirudia, ni mbona
Okay.
Mm.
sijang'aa siku mbili, mbona mimi sija glow mpaka leo?
Eh bwana. Aya, nina swali hapa. Amesema naomba muulize mgeni, je, ashawahi kudanganya ili mteja anunue bidhaa? Anaitwa Anton Nenton kutoka Nyakabozi.
Nidanganya.
Ulishawahi kudanganya ili uuze bidhaa?
Labda kudanganya kusema kwamba nimeitumia au sijaitumia. Lakini kudanganya kitu ambacho yani siwezi kudanganya, lakini kudanganya kwamba yani jamani shawajilia hata mimi naitumia, sijui ile mhemko wa tangazo, lakini unakuta hata situmii, lakini nataka niuze, natumia bado ile ya nyuma ambayo niliwaambia ninatumia.
Mm.
So yeah, kudanganya huo uongo wa kawaida, sio uongo mzito.
Haya, huyu ameuliza, naomba muulize mgeni, yeye ni mrembo kweli, lakini hivyo anavyoviuza anavitumia kweli? Hili ni swali jingine pia. Mwingine akasema ulicheka sana Nana Lim, naomba kujua. Unaoga unajimwagia maji? Why though?
Hilo ni swali la kwako.
Why?